Zoezi la usajili wa laini za simu kwa alama za vidole linaendelea wilayani Babati, huku baadhi ya wananchi wakiwa hawajui hatima yao kutokana na kutokuwa na namba za NIDA.
Waongeze kwa sababu kama wengine sasa hivi ndo wanajaza fomu kweli, ndugu yangu, watapata lini? Wengine wanajaza fomu na ukiangalia kabisa kuna wengine bado hamna hata aliyejaza, mwingine hajui.
Nilipiga picha ile awamu ya kwanza. Nilivyopiga ile awamu ya kwanza picha, watu wengine wamechukua namba za NIDA. Mimi jina langu halijaja mpaka dakika hii. Umeona eh? Na juzi walivyokuja hapa watu wa NIDA, nimekuja wamesachi jina ni hakuna, wakaniandika wakaniambia nenda kajaze nini fomu. Nimejaza fomu, wakanipa na namba walioangalia kwenye kompyuta nikawaletea ile fomu. Nilivyowaletea leo nimekuja wananiambia jina tena bado hamna.
Kwa wale ambao wamekamilisha usajili kwao ikawa kicheko.
Tumepata isi na maendeleo, nafuga mbuzi, ng'ombe, najenga, nalima na simu ninayo.
Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Kaskazini, Mhandisi Imelda Salum, akasema hakuna laini isiyosajiliwa kwa alama za vidole itakayofanya kazi baada ya tarehe 31 mwezi huu.
Ya Disemba, na sasa hivi anayo laini ya simu anaitumia, maana yake laini itafungwa kama atakuwa hajasajili mpaka kufikia ile tarehe. Yule ambaye hana laini ya simu sasa hivi mathalan, lakini zoezi la kusajili laini kwa mfumo wa biometric likaisha tarehe 31 Disemba, yule hata akinunua laini kuanzia tarehe 1 atasajili moja kwa moja kwa mfumo wa biometria kama ana namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA.
Joakim Kapembe, TBC, Manyara.